Leo na swali moja tu ambalo nataka nikuulize rafiki yangu. Hivi, je, ni kweli wachawi wanaweza kuruka na ungo? Sasa ukija kuangalia, ukitaka kujua hii issue sio nyepesi sana na sio laini sana, si kuchukua ungo ule weka kaa, angalia kama unaweza ukaruka. Hautaweza kuruka. Lakini wao wanakwambia huwa wanaruka na ungo. Na hizi story tunazozisikia muda mwingine zinaonekanika kama ni za uongo, ni kama story za kufikirika. Lakini wakati mwingine ni story ambazo zina ukweli na ni uhalisia kabisa. Sikiliza. Kitu ambacho kinawarusha kule juu wakatoka chini wakaelekea juu na kwenda mbali huko, sio ungo. Ungo hauna uwezo wa kuwarusha watu, lakini chenye uwezo wa kuwarusha watu ni imani. Kwa hiyo imani ina uwezo wa kuwarusha watu, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye Biblia kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Filipo. Baada ya muda alipo muhudumia yule towashi wa Kushi, moja kwa moja akapotea. Yaani akatwaliwa, akatoka hapo akaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo alifanya kitu, alitokea alafu ghafla akapotea akaelekea mahali pengine. Kwa hiyo kilichomuhamisha Filipo sio kwa sababu alitaka ahame, kilichomhamisha Filipo ni imani aliyokuwa nayo ndani yake. Kwa hiyo imani ndiyo ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vyovyote vile, kwa sababu hata Yesu mwenyewe anasema hivi kuwa ukiwa na imani hata punje kama haradali, una uwezo kuuambia mlima huu ng'oka na ukatoka kule. Kwa hiyo chenye kung'oa mlima ni imani, ni faith. Kwa hiyo ukiwa na imani unaweza ukafanya kitu chochote na jambo lolote. Ndio maana kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kupata imani.